Alright, ni viwanjani tena live mechi kati ya Simba Sport Club akishuka dimbani dhidi ya Namungo FC. Ni jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin William Mkapa. YouTube channel yako ambayo tunakuletea mtanange huu live bila chenga kutoka pale Dar es Salaam. Leo ni Simba dhidi ya Namungo FC, hivyo tutapata nafasi ya kushuhudia mtanange huu live. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa kwanza kupata update zetu. Saa 1 kamili mtanange huu unakurukia hapa hapa live bila chenga, hivyo usiende mbali na simu yako, turn on notification ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila siku. Hivyo kikosi kipo tayari na viwanja viko tayari kabisa, maandalizi yamekamilika kuhakikisha ile ligi ya NBC Premier League ratiba yake inakamilika leo saa 1 kamili. Mabingwa watetezi Simba Sport Club wanashuka dimbani dhidi ya Namungo FC. Hivyo nimepata nafasi ya kuongea na kocha wa pande zote mbili, kocha wa Simba Sport Club lakini pia kocha wa Namungo FC, na kueleza machache walioko nayo dhidi ya mchezo wa leo. Lakini pia wachezaji na nahodha pia wamepata nafasi tukapiga nao stories hapa na pale. Hivyo nitakuletea live ile line up, majina ya wachezaji leo watakapoingia kwenye kikosi cha Simba Sport Club lakini pia na Namungo, na nitakusomea yale majina ya wachezaji ambao watakosa, huku Simba ikiwa kwenye wakati mgumu sana kwa kukosa washambuliaji wake muhimu, lakini pia na wale mabeki muhimu sana katika kikosi hicho. Hivyo nipata nafasi nikwambia kwamba kikosi kocha wa Simba Sport Club, kocha msaidizi Seleman Matola amesema kwamba kikosi kipo tayari kwa ajili ya kupambania alama tatu za muhimu kutoka kwa Namungo FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa leo saa 1 kamili. Hivyo katika mchezo huo tunahitaji kupata alama tatu tu ili kurejesha ile imani kwa mashabiki pamoja na hali ya kujiamini kwa wachezaji wetu. Kocha wa Simba Sport Club, kocha msaidizi Seleman Matola amesema kwa sasa tunapitia kipindi kigumu sana, wachezaji wanacheza kwa pressure kubwa, lakini benchi la ufundi linashughulikia kuhakikisha kwamba wanarejesha katika hali zao za kawaida. Lakini Matola amesema kwamba morali ya wachezaji ipo juu na kila mmoja yupo tayari kuhakikisha kwamba anapambania na anapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anawapa furaha mashabiki wa Simba Sport Club hii leo, na kusema kwamba tunapitia kipindi kigumu sana, wachezaji wanacheza kwa pressure, ndio maana tunapoteza nafasi nyingi katika lakini tunaendelea kulishughulikia hilo na kulifanyia kazi, huku tukielekea mechi ya leo kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, amesema Selemani Matola, na kusema kwamba wako wachezaji mbalimbali ambao wako majeruhi, lakini wengine pia ambao walipata kadi hivyo kukosa mechi mbili au tatu za ligi kuu. Lakini kuelekea mchezo wa leo tutakosa huduma za wachezaji kama watano hivi au sita ambao wako majeruhi, huku mmoja akitumikia adhabu ya kadi nyekundu. Wachezaji ambao ni majeruhi ni Chris Mugalu, huyu leo ataikosa mechi dhidi ya Namungo. Pape Ousmane Sakho pia na yeye ataikosa mechi ya leo dhidi ya Namungo, lakini Tadeo Lwanga pia naye ataikosa, Sadio Kanouté na Mzamiru Hassan. Sasa umeona ni jinsi gani Simba inakuwa katika wakati mgumu kwa kukosa watu wa muhimu kama hao. Lakini pia mlinzi wa kati Kanot Inonga Baka naye pia atakosa kushiriki katika mechi ya leo kutokana na mchezo na kadi aliyopigwa katika mchezo uliopita. Hivyo huduma ya kuitumikia Simba Sport Club ataikosa leo na akitumikia adhabu ya kadi nyekundu. Lakini kwa upande wa kocha wa Namungo FC Hemed Suleiman Morocco alisema kwamba wamekuja Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wakiwa na matumaini ya kuchukua pointi tatu kubwa, kwa sababu zimekuwa ni pointi za muhimu sana kwa upande wao na zitakuwa ni pointi ambazo zinawapandisha katika nafasi ya msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Morocco alisema kwamba anajua hatakuwa na mchezo rahisi sana, lakini wamedhamiria Pambana na kupata ushindi kutokana na aina ya wachezaji aliokuwa nao kwenye kikosi chake, kuwa na uwezo wa kucheza mechi kubwa na kupata ushindi. Na waheshimu sana Simba, amesikika akisema ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu, ligi yetu, lakini pia wana wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini hilo halitupi hofu ya kufanya tunawaogopa. Tumekuja kikamilifu kwa ajili ya kupambana nao na ninaamini tutapata ushindi mbele ya mashabiki yao, alisema kocha Morocco. Lakini baadhi ya wachezaji wanaotarajiwa kuisumbua Simba leo kwenye safu ya ushambuliaji ni pamoja na Obrey Chirwa, huyu ameonekana kuwa mshambuliaji mahiri sana. Lakini Shiza Kichuya, huyu ndo kabisa kutokana na experience aliyoko nayo leo atawasumbua sana Simba. Lakini Reliant Lusajo, huyu jamaa amekuwa akionekana akifanya vizuri sana na akiwa katika position inayomfanya aonekane kuwa mahiri sana. Lakini Blaise pia naye amerejea kikosini, hivyo anaonekana kuwa amekuja na nguvu na ari mpya, na kusema kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo hazijapoteza hata mchezo mmoja, zaidi ya kupata sare ya 2 katika mechi zilizopita, lakini pia kushinda michezo miwili. Na golikipa wao Aishi Manula ndo golikipa yuko katika wale magolikipa wenye orodha ambao hawajaruhusu nyavu zao kutikiswa kabisa, akiwa pamoja na golikipa wa Yanga ambaye ni Didier Diarra. Sasa inaonekana ni jinsi gani kutakuwa na wakati mgumu leo Simba akiruhusu kupigwa na Namungo FC. Ikumbuke tu Namungo FC ilitoka kwenye sare dhidi ya KMC dhidi ya magoli 1-1, lakini pia Simba Sport Club hakuwa na matokeo mazuri mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union, hivyo alitoka suluhu ya bila bila. Hivyo vikosi vyote viwili viko katika position ambazo ziko sawa. Lakini pia katika ule msimamo wa ligi ya NBC, Yanga Sport Club ndo anaongoza pale juu akiwa na point 15, lakini akifuatiwa na Police Tanzania mwenye point 10, Dodoma Jiji FC akiwa na point 10, lakini Simba Sport Club ambaye anashuka dimbani leo pale uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam akiwa na point 4, huku Kagera Sugar point 8, huku Kagera Sugar akifuata akiwa na point 8. Sasa wenzake Namungo leo wana point 5. Hivyo utaona ni jinsi gani wamekuja na ari na nguvu mpya kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea ili wapate position nzuri za kupanda katika zile renki za ligi kuu ya Tanzania Premier League. Lakini nikuletee vile vikosi imara kabisa ambavyo ile line hapo itakuwa inaingia uwanjani leo pale ifikapo saa 1 kamili. Aishi Manula atakuwa kama goalkeeper wa Simba Sport Club, Shomari Kapombe namba 2, Mohamed Hussein Zimbwe beki wa kushoto, huyu kijana ambaye amekuwa akisumbua na umahiri wake mkubwa sana. Lakini Pascal Wawa pia naye atakuwepo. Joash Onyango basi leo anaanza. Jonas Mkude pia atakuwepo kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Kibu Dennis, Erasto Nyoni huyu, John Bocco nahodha huyu, na nahodha nimemsikia akisema kwamba leo wanahakikisha hatoki mtu pale kwa Mkapa, wakisema kwamba wachezaji wako imara kiakili, lakini pia kimwili wako fiti kalkiti na wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea. Lakini Raal Bwaila pia naye atakuwepo, huku Hassan Dilunga akimaliza ile line up ya Simba Sport Club. Sasa kwa upande wa Namungo FC atakuwepo Eric Kizwera huyu kama forward, Lusajo midfielder ambaye nimekuambia leo atasumbua sana Simba. Hashim Hamis huyu ni forward mahiri sana. Clatous Pratos huyu ni midfielder mzuri sana. Frank John Magingi naye pia defender wa kuaminika huyu. Stefan Duo midfielder la kulipwa hili. Steve Nzigamasabo huyu pia ni midfielder ambaye ni mahiri sana. Lakini Shiza Kichuya forward ambaye leo ataonyesha umahiri wake na experience aliyoko nayo. Lakini Blaise ambaye kocha amemtaja kama leo ni forward atakayesumbua sana Simba. Lakini Jonathan Nahimana pia huyu ndo atakuwa goalkeeper dhidi ya Simba Sport Club. Lakini Sixtus Roberts Sabilo, pia forward wa Namungo huyo. Sasa nikwambie tu usiende mbali na usizime simu yako kuhakikisha kwamba unapata mtanange leo wa kuvutia na kusisimua, Simba Sport Club dhidi ya Namungo FC. Zile point tatu tuone ni nani atakayeondoka nazo. Je, ni Simba au ni Namungo FC? Mechi itakujia hapa hapa live kabisa kutoka uwanja wa Dar es Salaam Benjamin William Mkapa, huku Simba wakiwa ndo wenyeji.